Tathmini na tulishafanya kila kitu, washatufanyia kila kitu na pesa serikali imetucheleweshea. Hatujafanya maendeleo yoyote kama mnavyoona nyie, nyumba zinabomoka, hata mboga mboga za kupanda kuhusu watoto ili tupate mahitaji, hatujafanya chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali watusaidie. Tumevumilia vya kutosha, oneni majani mapori, tunafuga hadi nyoka zinaingia hadi ndani. Hatujafanya chochote, majani yani tunashindwa tufanye nini? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie kwa hilo. Majengo yanabomoka kama mnavyoona nyewe wenyewe wananchi. Tunabomokewa, hamna maendeleo yoyote yale yanayofanyika. Hatujafanya chochote, hata mboga mboga hamna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watusaidie. Hela ziwahi kutoka, kama ni kuondoka tuondoke. Kama napo tutaendelea kukaa hapa watusaidie ili tuendelee kufanya maendeleo. Nyumba zinabomoka, hamna chochote tunachokifanya.
Timbeda. Mimi ni mtathminiwa kati ya wale waliotathminiwa ambao mkuu wa mkoa alivyokuja alituahidi hili swala la kutathminiwa watatufanyia baada ya wiki 2 na malipo yatafanyika ndani ya hizo wiki 2. Ila tangu mkuu wa mkoa alivyokuja mwezi wa 9 mpaka sasa hivi hamna chochote kinachoendelea zaidi ya kutathminiwa tu na kupewa karatasi zile basi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkuu wa mkoa aendelee kutusimamia hili swala ili tuweze kufanyiwa malipo tuondoke, kwa sababu sasa hivi tuna hali mbaya, unavyoona nyumba zetu zinazidi kubomoka, na sasa hivi hatuishi hapa, tumeshahama kulingana na mazingira yenyewe, watu wamebidi watusaidie tutoke kwenye hili eneo.
Tangu amekuja kutusimamisha hatujafanya shughuli yoyote ile ya kimaendeleo. Hata familia niliamua kuihamisha nikaipeleka sehemu. Ombi langu nililotaka watu walivyomaliza kutathmini, basi watuagizie hiyo hela, si tuondoke, maana tusiendelee kukaa hapa na mvua inaendelea kunyesha na hatuna mahali pa kuishi. Kwa sasa hatuna kazi yoyote ya kufanya, lazima tuathirike kwa sababu maendeleo hatuna, na hii ni masika.
Aha, kwa majina naitwa Lucia Evaristi, na tunaiomba serikali iweze kutusaidia katika jambo hili, ituaishe mapema ili na sisi tujue sehemu tunapoelekea. Tuna watoto ambao wanatakiwa waanze chekechea kwa sasa hivi na waanze wengine la kwanza, mpaka sasa hatujui mwelekeo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yani itupe kipaumbele, kwa sababu makaratasi tunayo ndani tunakaa nayo ya nini mpaka sasa hizi? Watupe mwelekeo tujue tunaelekea sehemu gani. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa dhati sana, kwa sababu wameshaamua kuchukua hili jukumu la kutuhamisha, basi watuhamishe kwa muda mwafaka. Tusikae tunasubiri leo kesho, hiyo haiwezekani.
Walileta tu nani kututathmini, wakamaliza, wakatuletea na fomu za kutulipa idadi ya fedha zetu. Walivyopotea tu basi mazima, hata taarifa yote hamna. Je, wanatufikiria nini? Mimi naomba serikali tusaidie, watu waishie fedha zetu haraka ili tuondoke hapa tukaanzisha majengo mengine. Mvua inaweza katuua bure.
Diwani wa kata ya Misunkumilo Alfred Matondo Kanyepo amesema swala hilo analifahamu na changamoto iliyopo ni baadhi ya wananchi kujitokeza na kudai maeneo hayo ni ya kwao baada ya kusikia kuwa kuna zoezi la fidia kwa wananchi hao kwa ajili ya kupisha mradi wa maji. Amewataka wananchi kuwa pole wakati serikali ikiendelea kulifuatilia swala hilo la malipo kwa muda mwafaka.
Hili jambo nilifahamu kama nilivyosema, nalifahamu na ndio maana nimekuwa sana na napopata taarifa kwamba kuna watu wanamtafuta diwani kwa ajili ya kwenda kuthamanishiwa maeneo ambayo yaliyobakia yale madogo madogo. Mimi nilikuwa nikiwachukua wale watu, kutoa taarifa kule, na sasa tunapata taarifa ni mwenyekiti. Mwenyekiti kulingana na ile orodha ya wale watu anapigia simu wale wataalamu, ndio wanakwenda site kwenda kwa kile eneo, wanapigwa picha, mthamini naye anafanya thamani yake pale. Na sasa hivi kinachokuja kuendelea, yani hizo hizi zinaenda mbele afu inarudi nyuma. Wale waliofanyia valuation mara ya kwanza, kuna watu wanakuja wakidai kuwa yale maeneo ya kwao. Sasa mwingiliano ndio utachelewesha malipo yao wengine, kwa sababu huwezi kulipa bila kujiridhisha. Ndio kuna mgogoro huo. Kuna watu yale maeneo waliyauza, baada ya kusema kwamba kuna fidia, mtu anarudi